Moja msikiti mmoja namalizia, nimezungumza habari ya liwati, misikiti kama miwili hivi, ni kama hivi kwenye hutuba ya Ijumaa nikazungumzia liwati. Maimamu akaja juu. Yeye imamu mmekuja juu kwa kuzungumza mie liwati au na nyie mnalawatiwa? Inaonesha kuna maimamu wanaliwatiwa na wao au wanalawiti. Ukizungumza mwizi, mwizi atanuna. Ukizungumza jambazi, jambazi atanuna. Ukimzungumzia mtu wa siasa, wa siasa atanuna. Na ukizungumzia liwati, liwati atanuna. Ukizungumzia uchawi, mchawi atanuna. Sasa imamu, nazungumza mada ya liwati, mbona umenizuia? Kuna nini maimamu? Nyinyi baadhi ya maimamu mnalawiti vitangi, wabaya wakubwa nyinyi. Alafu mkiambiwa huyu bwana leo kaamua kututukana na kutukaneni, huu ni ukweli. Nilikuweko da juzi, nimerudi, nilikuwa na safari ya kutoka Mangaka huko kwenye kufanya fikra kazi ya dawa. Nilikuwa yuko mpaka wa Tanzania na Msumbiji wanakopigana pale jamaa wenyewe kwa wenyewe Msumbiji. Jamaa kidogo wakaninyuka, walinikamata pale askari, we mtu mgeni hapa unatoka wapi? Nikamwambia tulia bana, mie mtu wa juhudi bana, sina kipande cha Utanzania, sina kipande cha Uzanzibari, mie ni mtu wa dawa, ninatembea. Sawa bwana, mie hapa sikuja, mimi mtu wa Mungu bwana. Manake nikamwambia kuna cha manake. Wewe kana kunjua mimi, namba ya simu hii hapa. Nikampigia jamaa niliwafikia. Huyo bwana kijana wetu bwana hana noma bwana, katujengea msikiti bwana hapa. Huyo bwana hana noma bwana, hata wali wetu hawataki huyo, wajane wetu hawataki huyo. Kumbe uko wapi? Mimi niko Mangaka hapa. Okay, sawa, asante bwana. Asante bwana, okay.